Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nataka nilete salamu zangu za Christmas na mwaka mpya katika 2021 wakati tunamalizia na 2022 wakati ndio tunaanza mwaka huu ambao sasa tuna kiu nao, tuna hamu nao. Katika 2022 tunapoingia, natamani kila mtu ahakikishe amejitakasa, amshukuru Mungu kwamba Mungu amempa taarifa, lakini bado ameendelea kuwepo duniani kwa makusudi. Wewe ni msimamizi unayesimamia haki za watu, mali za watu. Hata ungekuwa na fedha kiasi gani, sio za kwako. Wewe umetunza fedha hizo zisaidie jamii. Na waomba tu Watanzania tunaposikilizana, vijana mtumie wakati wenu katika maisha. Vijana mtumie nafasi yenu katika maisha, mkijua ninyi vijana mnakuja huku sisi tuliko, na sisi tulikuwa vijana kama ninyi, lakini mpaka sasa kuna watu wengine wenye umri kama sisi wazee, lakini wanaferi, wengine hawaingii namba 2. Tumeingia 2022 ni kwa kumshukuru Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Tunyenyekee mbele za Mungu. Jambo lingine ningependa kushauri kwa wanafamilia. Huu ni mwaka tunaoanza sasa. Kesho kutwa tunaingia tarehe 25, sikukuu ya Christmas. Na kesho kutwa tunaingia tarehe 1 2022. Kama kuna mtu amekukosea, usivuke na chuki ya makosa ya mtu 2022. Utakuwa hujatenda haki mbele za Mungu aliyekuumba. Huu sio wakati wa kunawa mitishamba, huu sio wakati wa kuvuka 2022 na hilizi, na huu sio wakati kwa kweli wa kuvuka 2020 kuingia 2022 bila kulipa madeni ya watu. Haipendezi kutoa kulipa deni la mtu au kumtumikisha mtu na usimlipe fedha zake. Nikuonye wewe ambaye unategemea kufanya matukio ya uhalifu, wizi na ujambazi, Mungu atashughulika pamoja na wewe. Nichukue nafasi hii ya kuwatakia viongozi wetu wakuu wa kitaifa heri ya Christmas na mwaka mpya. Viongozi hawa ndio Mwenyezi Mungu ametupa kwa wakati huu, watuongoze sisi kama Watanzania. Nawatakia heri ya Christmas na heri ya mwaka mpya 2022. Muingie na tuingie wote kwa furaha, tukiwatumikia Watanzania kila mtu kwa nafasi yake. Lakini pia nimwombee mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na makamu wa rais ndugu yetu Philip Mpango ambaye ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania. Nimkumbuke pia jaji mkuu, nimkumbuke na spika wa bunge na mawaziri wote na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakuu wa mikoa, bila kuwasahau wakuu wetu wa wilaya, na bila kuwasahau wakuu wa majeshi ya serikali yetu, mkuu wa majeshi ya Tanzania ndugu yetu Mabeo na IGP Simon Nyakoro Sirro, na viongozi wote wanaosaidiana na idara mbalimbali. Lakini pia bila kusahau wizara muhimu sana ambayo wanatutibu tukiugua kwa gharama zao na kwa kujitoa kwa upendo. Kwa kweli Mungu awabariki na awajalie kuongeza katika sikukuu hii kubwa pendwa 2022. Tuwatumikie Watanzania bila kubagua dini zao, tuwatumikie Watanzania bila kubagua ukabila na udini, na bila kuangalia ukanda, na hata pia bila kuangalia kipindi hiki cha siasa. Ningeomba wanasiasa wote waweke siasa zao kando. Krismasi na mwaka mpya wafanye sherehe, wale chakula kwa pamoja. Ningefurahi katika kuona tukio hili likifanyika, wakishikana mkono na kuwatakia Watanzania tuingie 2022 kwa kishindo na umoja.